Ndani ya roji na kuna mambo kibao, mambo kibao, na usipige hodi kelele na nyumaro ina nyumaro. Jamani, habari ya mjini, moyo mbio, ameokota demu na kumbe ule demu sio. Jamani, habari ya mjini, pesa hiyo, muda mchache, mambo mengi, kitatu ametoka mbio na zile kesi, mke wa mtu Black Lady, boda boda loja na shuka shemeji ndani ya roji roji lolololo roji roji na inaitwa the roji roji lolololo roji.
Nasikia sasa Hadija, unajua katika wanaume ambao wana pesa mimi ndo namba moja.
Mhm. Mhm.
Unanielewa? Niweke vizuri, niweke vizuri. Alafu nikuambie kitu kimoja, jina linaloitwa Mashaka, hiyo ni hela. Mimi na hela, sikwambie mtu. Bale sana nijua mimi. Mtumbue. Na kipele. Umenielewa sasa Hadija? Kwa hiyo ninachotaka kukifanya mimi na wewe hapa, nataka mpaka watu washangae. Kwanza nataka nikununulie gari.
Wewe usiniambie mfanye hivi kwanza.
Mtumbue kichunusi. Ngoja kwanza.
Ehe, tuendelee.
Unasikia sasa bibi wangu? Yaani mimi mpaka nimekuchagua nimekuleta katika house guest. House guest, na maana nimekuamini nakupenda kweli. Unanielewa?
Nimekuelewa.
Eh, bibi wangu, sasa hapa nachotaka kukifanya hapa nataka nikupe mambo ya kitanga.
Mimi ndo nataka kama ndo nayasubiri sasa nikuone.
Na nina uhakika asilimia 99.9 ukiongeza naye 5 hapo huwezi kuniacha.
Baby kwanza utanunulia gari kweli?
Na kununulia gari wewe na plate number naandika jina lako. Hadija the boss.
Mbona nitanenepa sasa hivi?
Umeelewa sasa eh? Kingine ambacho nataka nikufanyie, nataka nikupeleke beach. Coco.
We.
Tukaogelee. Alafu tukiingia mle ndani tunavaa vibukta tu.
We.
Unajua kule Coco mimi juzi nilienda na gari langu. Umenielewa? Baada ya kufika kule nalo wewe ujue?
Baby paka gari unalo?
Ah, wewe unanichukulia mimi mtoto. Mimi hela nayo wewe.
Ehe.
Nilienda Coco. Kuna wale maboya wale, eti maboya wale wanakaa kwenye matairi.
Ndio.
Wanajifanya wanaogelea matairi, anaenda hivi, anaenda hivi, kule mbele kuna vitu wanavifanya.
Nawajua wote nawajua.
Nataka tukavifanye vile vitu.
Sawa, mimi nakusikiza hela yako tu inavyoongea.
Umeelewa eh?
Nakuelewa.
Nakupenda.
Kweli. Mimi nakupenda, mpaka naumwa, na bado sijaelewi jinsi yangu.
Kweli.
Mm.
Njoo kwanza. Mchumba basi, mbona za kunihagi? Eh, asante. Sasa hapa nachotaka kukifanya.
Mhm. Mm.
Unajua mimi nataka nikulambe.
Kabla tujafika huko. Una socks?
Soksi. Ah, mimi sijaja na viatu, nimekuja na kobazi. Soksi za nini lakini?
Eh. Kwani rafiki yangu kabila gani?
Mimi Mdengereko, Mzalamu, Mluguru, Sambaa.
Unazana.
Zana.
Mm.
Sasa zana za nini jamani? Huku zana za nini? Kama unataka zana mimi nitakununulia, nitakununulia koleo, nitakununulia bisibisi, nitakununulia nyundo, nitakununulia mpaka nini msumeno. Zana zipo. Sasa zana za nini lakini?
Asante baba yoyote. Una kinga?
Kinga.
Mm.
Yaani mimi nimezaliwa hivi bila kinga. Kuna mtu aliyezaliwa bila kinga. Tangu nimezaliwa nimewekwa kinga. Mimi na ndui, mimi Mtanzania. Na ndui hapa.
Basi asante.
Na ndui umeiona?
Nimeiona.
Mtanzania halali.
Haya. Una mpira?
Sasa mpira wa nini jamani? Kwani tuko taifa hapa? Au umeniona mimi Mayele?
Kweli wa kweli. Haya basi sawa. Una kondomu?
Kondomu.
Mm.
Kondomu. Kwani wewe una?
Mimi sina. Kwani wewe umekuja saa ngapi hapa? Huko nje jiona maduka?
Maduka.
Mm.
Kwani wewe si duka? Ah, sasa nisikilize. Kondomu ngoja nikachukue.
Haya.
Kwani sasa wewe si mwenyeji hapa?
Mimi sio mwenyeji hata sipajui kwanza.
Ah, hujui hata maduka hapa nje? Hamna maduka hapa nje?
Mm. Kwani ulivyotoka nje hujaona maduka?
Ah, ngoja nikaangalie basi.
Haya nenda.
Kwani kijana kondomu fresh.
Fresh. Mimi sina shida.
Ah.
Hela yako tu.
Hela nayo, yani kuhusu hela usiongee.
Sawa bibi.
Ongea mengine.
Angalia usumio kuna kupita pita.
Na kipele. Ah, unacho wewe kumbe.
Ah.
Ila niende.
Moyo mbio ameokota demu na kumbe ule demu sio. Jamani, habari ya mjini, pesa hiyo, muda mchache, mambo mengi, kitatu ametoka mbio na zile kesi, mke wa mtu Black Lady, boda boda loja na shuka shemeji, fulumi kasa vikwazo nasema maybe, mlango wa mbele wana natoka mabebi na inaniuma jamani, kama utani tena natoa hela keep change, inaniuma jamani, kama utani tena ananipenda simpendi ndani ya roho.
Eh, kaka.
Niambie kakangu. Ah, sasa mimi nipo kwenye gari ndugu yangu, niko maeneo ya Msamvu hapa. Uhakika eh. Ela mzigo nao mzee. Nakuja sasa hivi hapo eh. Msizike mpaka nitokee. Mzigo nao, hela nayo eh. Chapu tu, dakika 0. Si Msamvu eh, Msamvu hapa eh. Kata simu niko site. Ah, baba, sawa sawa.
Mlango mbele wana natoka mabebi na inaniuma jamani, kama utani tena natoa hela keep change inaniuma jamani, kama utani tena ananipenda simpendi ndani ya roji roji lolo lolo roji roji na inaitwa the roji roji.
Blaza, blaza.
Ah, Chidafa.
Vipi ndugu yangu?
Salama bwana.
Bwana safi.
Karibu karibu.
Ah, asante.
Naona leo umeamua kunitembelea kidogo.
Bwana we.
Nikupe cha shilingi ngapi sasa?
Ndugu yangu mimi sijaja kwenye kama kawaida. Lililonileta mimi hapa ni hili swala letu la msiba na hisi umelisikia.
Ah, nimesikia bwana.
Hili swala la msiba bwana linatupeleka mbio sana. Kiukweli limetushika hapa.
Ah, kwanza ndugu yangu tu nikwambie pole. Pole sana sana. Sasa sijui katika hili jambo mmefikia wapi mpaka muda huu.
Ah, unajua tatizo la yule bwana ameshikwa na homa la ghafla. Akaanguka, tukamchukua sisi pale ndo tukamwaisha hospitali. Lakini baada ya kufika hospitali pale haikuchukua muda. Hata dokta hata hakufanya kazi kubwa. Ni kile kitendo cha kumpokea tu na kupeleka ndani. Akakata roho yule bwana. Kwa sasa ni amekufa bila kututaarifu. Amekufa bila maandalizi.
Unajua nini? Siku zote matatizo huwa hayana hodi. Kwa hiyo usiseme kwamba amekufa bila nyinyi kujiandaa. Hapana. Sawa. Nyinyi cha kufanya pale pale alipokufa pale ndo tatizo limetokea. Tunajipanga, tunatatua. Eh? Na nafikiria hapa kikubwa litakuwa ni swala la pesa. Kwa hiyo kifedha nyinyi mmefikia wapi?
Ah, kiukweli hapo ndo pagumu. Na ndio maana unaniona hapa na ile daftari na peni nazunguka zunguka huku kwa wadau na washikaji ili kuweza kunisaidia katika hili. Kwa sababu nimeona kabisa nisipolifanya hili naenda kudhalilika. Kwa sababu mpaka dakika hii nikikwambia huwezi kuamini, tokea asubuhi saa 12 na hangaika nimepata 150,000 tu.
Ah, 150,000. Kwani yote ilikuwa inahitajika shilingi ngapi?
Sasa ubaya kule hospitali wamesema wanahitaji 500,000.
500,000. 500,000 kwa 150,000. Kwa hiyo kuna kama 350,000 hivi inahitajika.
Hiyo ndio hela iliyobaki.
Hatari.
Lakini sasa uzuri ni kwamba sisi tuna baba yetu mdogo anaishi pale Mbeya. Yeye kidogo alhamdulillah kajaliwa maisha mazuri kidogo. Yeye kazamini atasema atatoa shilingi 300,000.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa ukichanganya na hii nilionayo bado kiasi kidogo hapa, hicho ndo kinachonitoa jasho kuzunguka mtaani kwa wadau kuweza kunani. Ila sasa huyu mzee wetu yeye ameshindwa kuhudhuria kwenye huu msiba. Sasa kitu kikubwa yeye alichokifanya, tuna blaza yetu pale Morogoro anaitwa Mashaka. Saa 12 hiyo mimi naanza hii kazi, yeye nikampigia simu akaniambia yuko Msamvu. Anakuja huko. Kwa hiyo nafikiri mpaka akija kufika hapa nitakuwa na mimi nilichochanga changa kime Mungu atakuwa amejalia.
Hilo limeisha. Yaani kama huyo nani huyo yuko hapo Msamvu hapo. Yaani huyo akichukua budi masaa mawili yuko hapa tayari. Na wale madereva wa budi wanavyo chapu isha, hilo limeisha mbona? Mshazika tayari.
Basi haina shida blaza. Mimi nafikiri nipate na wewe mchango wako ili uweze kunisapoti katika hili swala.
Na mimi nichangia.
Changia kidogo ndugu yangu.
Sawa. Kwa sababu wewe ni mdau wangu, mimi siwezi nikasema uende tu wakati umekuja hapa, eh? Mimi cha kufanya hapa, mimi nitakuchangia 2000.
Kweli mtu kazi. Sijaamini kabisa na mwili wako.
Eti sisi watu wa Morogoro ndonga kwetu kama kawa. Unajua nikwambie kitu bibi wangu. Mimi napenda kutembea na wanawake tofauti tofauti. Wewe tu ndio umeniweza.
Kama hapo sawa. Hapo tuikae basi mpaka jioni.
Eti tukae mpaka jioni.
Ndio.
Sawa.
Haina shida, kwani wewe ulilipia bei gani?
Hapa mimi nimelipia 50,000. Shilingi 10,000 lisali moja.
Basi aenda kaongeze.
Nikaongeze mpaka jioni. Umekubali nipige?
Nimekubali. Yaani wewe sijui nikupe asilimia ngapi, yani nenda.
Kaongezee muda. Sawa, hiyo itakuwa jambo zuri.
Haina shida.
Sasa mhudumu.
Kama Shaka.
Na
Wewe Shedafa. Huyu ndo Mashaka?
Eh, ni mimi.
Huyu ndo kaka yetu sisi tunayemsubiri. Haya kaka, umeingia saa ngapi hapa?
Nani mimi? Daftari litazungumza hapa.
Ndugu yangu, huyu bwana ndio mteja wangu wa kwanza. Saa 12 jogoo amewika mara hii. Mara ngapi?
Mara moja.
Yaani hata jogoo wa Yesu alifanya kazi, maana aliwika mara tatu. Huyu jogoo kawika mara moja saa 12 huyu hapa.
Jogoo gani wewe bwana wewe?
Dume.
Ndani ya roji, roji, lo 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 roji, roji, na inaitwa the roji, roji, lo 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 roji, roji, na yote ndani ya roji.